Maji.
Tena kama unakunywa maji watu watakuuliza unatumia nini? Kuna product, unatumia product gani? Watu watakuuliza tu kwa sababu maji ni kitu ambacho kinaonyesha uasilia wa ngozi wako. Yaani ukiwa na asili ya ngozi yako utaka kuijua, kunywa maji ya kutosha. Ile asili ya ngozi itajitokeza na hata macho yataonekana kwamba una nuru, kwa sababu watu wengi wanahangaika labda kutafuta rangi ya ngozi. Usipate shida hiyo, kunywa maji ya kutosha, utaona majibu yako mazuri. Sasa tunazungumzia sasa labda wale ambao tayari wameshaingia kwenye tatizo, washakuwa na kisukari, washakuwa mwili unauma, moyo umeleta matatizo, mwili yaani kwa vurugu. Kuna mimea ambayo inafaa sana na inatoa majibu mazuri. Lakini pia unaweza ukatumia hiyo mimea usipojisikia kwamba ukaleta maendeleo mazuri. Bahati nzuri kwamba pale Mandai Herbal Clinic tumeweza kuandaa mimea hiyo ambayo tutakayehitaji hapa. Tena tumeandaa kitaalamu na ina uwezo wa kuweza kutibu magonjwa mbalimbali. Tukizungumzia kutibu, maana yake kwamba kuondoa lile tatizo ambalo wewe linakusumbua, liwe linalotokana na tabia yako ya maisha ama liwe linatokana na tabia ya magonjwa ambayo yaliyoko. Kwa hiyo kuna mimea ambayo tumeweza kuikusanya na kuiandaa vizuri, kwa sababu sio kila mmea unaweza kutibu, lakini sio kila mmoja anaweza kaandaa tiba. Kuna watu maalum ambaye tumeweza kuandaa na tukajua kabisa kwamba hii mtu atumie vipi, na itakuwa inapendeza zaidi ukapata ushauri kutoka kwa wataalamu, kwa sababu itakufanya kwamba wewe utumie hiyo product kwa wakati maalum na kwa kile kinachohitajika, kwa sababu hata tukienda katika vitabu wanasema waendeeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Itasaidia sana kuweza kukusaidia kutokana na afya yako. Sasa kuna mimea ambayo tunayo ardhi yetu ya Tanzania kama tulivyozungumza, na mimea hii inatoa majibu mazuri katika swala zima la tiba. Tunataka tuzungumzie si mmea mwingine, ni mwembe. Mwembe ambao unatoa majibu mazuri sana katika tiba.
Haya jamani, unasikia mwembe, yani ipo mingi tu imetuzunguka na tunaiona na hatujui jinsi gani ya kuifanyia. Tabibu anakuja kutuambia hapa, lakini ameongea vitu vizuri kwamba ukifika katika kituo chao pale wametengeneza hiyo mimea vizuri kitaalam. Kwa hiyo unaweza kufika, na kufika ni rahisi mno. Unafika, unapanda mabasi ya Gongo la Mboto, unashuka Ukonga Mombasa. Ukishafika pale bwana, kuna watu wengi, unakuta mabodaboda na watu ni wewe uliza tu, mimi nataka kwenda kwa Dr. Mandai bwana, na utaletwa. Sawa. Haya, twende zetu kwenye mwembe.
Mwembe kwanza umegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza majani yake kama ulivyozungumza, kundi la pili zile embe zenyewe, kundi la tatu magome yake, kundi la nne mizizi yenyewe. Kwa hiyo mwembe umesheheni wingi wa virutubisho vya tiba. Na kwa nini tunakizungumza hivyo? Ukiona mmea wote unatoa matunda, basi ndani yake kuna kitu kinachoitwa alkaloid, ambayo ni aina ya kemikali inayotokana katika mmea na kazi yake kubwa kujilinda wenyewe. Unajua hii mimea nayo inajilinda isipate magonjwa. Sasa hii alkaloid kazi yake kubwa ni kuweza kupambana na bakteria wawe wanaonekana kwa macho na wala wasioonekana kwa macho. Kwa hiyo unapotumia upo uwezekano kwenda kupambana ama kwenda kuondoa lile tatizo ambalo linalokusumbua. Sasa tukianzia majani yake, kama utakuwa umeandaa vizuri, umeanika sehemu yenye kivuli na ukatwanga ukapata unga wake na ukatumia iwe product yako asubuhi, mchana, jioni, unaweka kwenye maji yako ya moto ama unatumia kwenye chai au unatumia kwenye uji mwepesi asubuhi na jioni. Kama utaweza kumudu kutumia kwa muda wa mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu, itasaidia sana kwanza kwenda kutibu, kwenda kuregulate sukari. Wale ambao wenye matatizo ya sukari ita balance sukari yao, itakuwa iko kiwango ambacho kinachohitajika, kwa sababu sukari pia itakiwi ishuke sana, lakini pia itakiwi ipande sana. Kwa hiyo majani yale mwembe kama utakuwa umeandaa vizuri, itasaidia kwenda kutengeneza balance ya sukari yako, utarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kama utakuwa na chuma ya majani ukayachemsha vizuri, unaweza ukachemsha hata yale majani yenyewe peke yake bila kuyaponda na wala bila kuyakausha, ukachemsha yenyewe ukawa unakunywa. Tena inasaidia sana hata kwa kina mama. Kina mama huwa wanasumbuliwa sana matatizo ya maumivu ya tumbo, haswa kile kipindi ambacho cha period. Sasa hii inawezekana kwamba ikasaidia zaidi kwenda kubalance zile hormone ambazo zikafanya kwamba wewe kujisikia maumivu ama kujisikia kutokwa na hali ya umajimaji, yale umajimaji imechanganyika kama vile maziwa maziwa ama imekuwa na rangi, ama mwingine kuambatana na muwasho. Yale majani kama utakuwa umekunywa inaenda kusaidia sana, kwa sababu inaenda kuongeza kiwango kikubwa cha kemikali ambacho kemikali hiyo ndani yake kuna ulinzi mkubwa kwenda kuondoa zile bakteria ambayo inakusababishia wewe kujisikia maumivu kwenye njia ya uzazi. Hayo ni majani.
Sasa kama mtu hawezi kutengeneza hayo majani, anaweza kuyapata kwa Dr. Mandai?
Naam, kama mtu hawezi, sasa bahati nzuri pale tumeongeza ufanisi zaidi. Tumechukua majani ya mwembe na tumeweza kuongeza vitu vingine ambavyo tunajua kabisa kwamba hii inaweza ikasaidia, kwa sababu iko mimea mingi Tukajua kwamba inaweza ikasaidia katika tatizo hili. Tunachokifanya kwamba tunachukua mimea miwili mitatu tunachanganya pamoja kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu zaidi.
Okay.
Lakini hapa tumeweza kuzungumzia mwembe ili kumpa wepesi mtumiaji kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Hayo ni majani.
Haya, hayo ni majani sasa. Ya pili.
Maembe yenyewe. Embe yenyewe sio kujisikia ladha tu ya kula zile embe, lakini ndani yake kuna tiba. Kama utachukua zile embe mbichi ukatengeneza, ukapata ile juisi yake ukanywa, kwanza inasaidia sana kwenda kutengeneza digestion system ya tumbo, lakini pili kwenda kuongeza kiwango kikubwa cha virutubisho katika mwili, kwa sababu katika mwili kuna vitamini C, kwanza kuna vitamini A, kuna vitamini B1, vitamini B2, vitamini B3, vitamini B6, vitamini D, vitamini K na vitamini C.
Oh. Okay.
Hivi vitu vyote ni ulinzi wa mwili kwa ajili ya kuweza kupambana na magonjwa, kwa sababu katika hii anga ya dunia kuna bakteria ambao mara nyingi wataalamu wanaita antigen. Katika mwili kuna kitu kinachoitwa antibody. Antibody kazi yake kubwa kuweza kulinda mwili ili usivamiwe na vibaka. Hawa antigen ndio tunawageuza kuwa ni vibaka. Wakiingia kwenye mwili wanaoshambulia mwili. Mwili unakuwa unaingia kwenye magonjwa. Sasa ile antibody namna kuweza kuiongezea ulinzi, yani kumfanya kwamba awe mkali. Unapotumia embe basi unaenda kuongeza ule ukali, kama vile kompyuta umeiupdate, umeiongezea nguvu. Kama ilikuwa inakuwa iko nzito nzito inakuwa inafunguka kwa haraka. Kwa hiyo na wale antibody unakuwa unaamsha. Yaani kama walikuwa wamesinzia ndio wakati sasa wanaamka, wanachukua silaha zao na kuanza kutandika sasa.
Amka.
Hiyo ni kitu ambacho ndio kinahitajika sana.
Okay.
Sasa vile vile lakini unaweza usichemshe. Unaweza ukatengeneza juice tu ya hiyo embe mbichi. Ukatengeneza juice ukanywa. Lakini pia kwa ajili ya kuweza kupata system hamu ya kula.
Sasa Dokta, hapo umesema embe mbichi tukitengeneza juisi inakuwa ni dawa. Vipi kuhusiana na embe zilizoiva? Sasa maana tushazoea juisi ya embe, unachukua lililoiva sasa lile dodo ndo unalisaga unakunywa. Sasa na ile pia ni dawa ama tuna
Nakwambia kitu kimoja kwamba kwa siku mzima mwanadamu anatakiwa aingize nyuzi nyuzi, sema kwenye mwili wa mwanadamu kuna fiber. Na kwa siku mzima anatakiwa aingize fiber gramu 40 kwa siku. Mwili wako wewe unatakiwa uingize fiber gramu 40. Hizi fiber katika mwili kuna kitu kinaitwa muscle fiber. Muscle fiber ni nyuzi nyuzi ambao ukinyanyua ndoo hivi unakuwa na nguvu, ndoo inanyanyuka. Inatumika ni muscle fiber. Sasa zile fiber inatokana na matunda unayokula. Matunda, miongoni mwa hayo matunda ni embe. Embe inategemea ukubwa wa embe. Embe lenyewe kama dodo lina fiber nyuzi nyuzi fiber 6.
Okay.
Kwa hiyo unapokula embe umeingiza fiber gramu 6. Na kwa siku moja unatakiwa uingize fiber gramu 40.
40.
Sasa jiulize, kwa siku mzima umekula fiber ngapi? Yaani umeingiza fiber gramu ngapi? Hizi fiber ndizo zinazofanya mwili uweze kulindwa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kitendo cha kuto kuingiza fiber gramu 40 kwa siku, maana yake kwamba kama umeingiza fiber gramu 3, siku ukiumwa benki inaenda kudai zile fiber ambazo ziko katika kiwango katika akaunti kwamba zirudi katika mwili kwa ajili ya kuweza kulinda mwili. Zimefilisika kwa sababu tayari wewe nyuma ulikuwa huli matunda. Ndio maana tunashauriana sasa tu tunakula matunda kwa ajili ya kuweza kukinga mwili na kuweza kufanya tiba kabisa ya mwili.
Tuende kwa mapumziko mafupi alafu tutarejea. Tumerejea na kabla mapumziko dokta alikuwa anatuelezea hapa ni jinsi gani tunaweza tukatumia mwembe kama dawa ya maradhi ambayo yanatusumbua. Tumeshaongelea majani ya mwembe, tumeongelea pia na maembe, na sasa nataka kutuongelea vitu vingine zaidi ambavyo vinapatikana kwenye mwembe. Lakini usisahau kumpigia simu Dr. Mandai kwa 0752 16 38 38 ama 0653 16 38 38, 0682 39 84 43. Hizo ndo namba za Tabibu Mandai, au waweza kuwatembelea pale kwenye kituo chao cha tiba kilichopo Mongo la Ndege. Haya, umesema cha tatu ni nini?
Cha tatu kwenye magome ya mwembe.
Magome ya mwembe.
Magome ya mwembe. Sasa magome ya mwembe yana tiba nyingi, yani yamegawanyika upande mpana.
Haya.
Watu wengi wanasumbuliwa sana, hasa kina mama wanasumbuliwa sana na tatizo la uzazi. Yale magome ya mwembe yana uwezo kwenda kuzibua mirija ya uzazi. Lakini pia wana matatizo ya uvimbe kwenye kifuko cha uzazi. Nayo pia ina msaada mkubwa sana.
Vipi atasaidika vipi, tutamwelezea. Lakini hata kina baba wenye matatizo ya tezi dume, tunazungumzia prostate, nayo pia Yeah.
Tezi dume. Kumbe dawa yake iko hapa Bongo.
Mbona umeshtua sana?
Ah, dokta, mimi nimesikia tezi dume nimeshtuka.
Maana nimechukua umaarufu siku hizi.
Sawa.
Wale ambao ni tatizo la tezi dume, kama unachukua ya magome itasaidia sana kwa ajili ya kuweza kuondoa tatizo hilo. Lakini pia hata wale ambao ni matatizo ya moyo, moyo kuwaka, moyo kulipuka, yani kwenda mbio. Lakini pia hata wale wenye matatizo moyo umepanuka, inasaidia sana. Kwa hiyo unachokiwa ukifanya, unachukua ile magome ya mwembe wenyewe, unayanika, alafu yanakauka. Lakini pia unachukua pamoja na mizizi yake.
Ya nje au ya juu juu?
Ya magome ya juu juu. Lakini unaweza ukachukua hata na mizizi, au unaweza ukachukua mizizi, lakini kwanza utaendaje ya magome? Ukishakauka unatwanga, unapata unga wake, unakuwa laini. Unachota kijiko kidogo cha chakula ama cha mezani, unatumia kwenye kijiko, kwenye kikombe cha chai. Unatumia asubuhi na jioni. Lakini pia unaweza ukatumia hata kwenye uji au unaweza ukatumia kwenye maji ya moto. Lakini pia hata mizizi nayo na kadhalika inafanya kazi kama hiyo kwenye upande wa kina mama, lakini pia hata kwenye upande wa kina baba. Unaweza ukakata mizizi yako ukachemsha ukanywa, inasaidia. Inatibu magonjwa mengi sana.
Dokta, mizizi ya mwembe unaipataje?
Inapatikana sana, inapatikana. Sema labda hapa Dar es Salaam kila mwembe unaona mtu mwembe wa mtu. Unataka kwenda kugombana naye nenda kachimbe mzizi wake. Unaweza ukapigwa mapanga. Lakini kama kwenye nje kidogo ya miji miembe iko mingi na mtu unaweza ukaenda ukachimba mzizi, uko nyumbani ukachemsha, ukatumia ile tatizo ambalo linakusumbua. Inasaidia tena inatibu magonjwa yako mengi mno. Kwa sababu kipindi chetu kimekuwa ni kifupi, basi nadhani kadri siku inavyozidi kwenda tunaweza tukauzungumzia mwembe wenyewe tu pamoja na mizizi yake, tukapata watu wakapata faida, wajitibie kwa njia ipi, wataona maajabu makubwa yatokana na mizizi ya mwembe.
Kweli jamani, mimi mwenyewe nimejionea maajabu ya mwembe. Mwembe kama alivyokuambia tabibu, toka juu kule kwenye majani, maembe yenyewe, magome, mizizi, yote yanafanya kazi ya kutusaidia sisi na miili yetu na afya zetu. Kwa hiyo jamani, tukumbuke kula vizuri, kula vitu vya asili. Dokta amesisitiza maji, tuwe tunapenda kunywa maji. Lakini kama umesikia una tatizo lolote ambalo tabibu amelitaja hapa, unashindwa kutengeneza hivyo vitu, unakaribishwa sana kwa Dr. Mandai, kliniki yake ambayo ipo Mongo la Ndege. Neno lako la mwisho, Dokta.
Neno la mwisho nawatakia utazamaji mwema watazamaji wa kipindi hiki cha mandaiafya.com. Pia nawatakia usiku uwe mwema na vile vile na wasi watumie vitu vya asili ili kuweza kujenga afya yao kwa ujumla.
Asante kwa kutazama Star TV na kutazama mandaiafya.com. Tukutane tena wiki ijayo siku na wakati kama wa leo. Naitwa Yvonne Sherry Monalisa. Karibu sana Mandai. Jinsi ya kufika ni rahisi. Panda mabasi ya Gongo la Mboto, shuka Ukonga Mombasa, uliza unataka kwenda kwa Dr. Mandai na utafikishwa. Tule vizuri jamani, tulinde afya zetu. Hadi wiki ijayo, kwa heri.
Kama unaumwa, fika Mandai Herbalist Clinic, ugonjwa utapona.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.